Mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza Bi Amina Makilagi ametoa wito kwa wadau wa mazingira kuwahimiza wananchi kuepuka kilimo cha kuhamahama ili kuendeleza juhudi za utunzaji wa mazingira nchini. Hayo yamesemwa na afisa tawala mkoa wa Mwanza Margaret Longilo John wakati akimwakilisha Bi Amina Makilagi katika hafla ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Ndaki ya Mwanza Juni 5 mwaka huu.
Kuepuka kilimo cha kuhamahama, maana kilimo hiki kinasababisha ukataji miti ovyo na hivyo kusababisha jangwa na kupotea kwa viumbe hai pamoja na uoto wa asili. Sita, kupata ushauri wa kitaalamu katika shughuli zetu za kilimo ili kupata mazao ya kutosha na kuendelea kutunza rutuba katika nchi yetu. Saba, kutunza na kuzingatia usafi wa mazingira ili kujilinda na milipuko ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, hatimaye kuwa na afya njema na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kimaendeleo.
Kwa upande wake, mwenyeji wa hafla hiyo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Balozi Profesa Kostariki Mahalu ametoa wito kwa wanazuoni nchini kutumia taaluma zao katika kufanya tafiti zaidi zitakazoisaidia jamii kutunza, kulinda na kuhifadhi mazingira hapa nchini.
Elimu na uhamasishaji. Wanazuoni wanaweza kuendesha programu za elimu na kampeni za uhamasishaji ili kuongeza uelewa kuhusu uchafuzi wa mazingira na umuhimu wa kuchukua hatua na kadhalika na kadhalika. Tatu, ushirikiano na wadau wengine. Wanazuoni wanaweza kushirikiana na wadau wengine kama vile ilivyo leo, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni yanayochakata plastiki, kuelimisha umma kuwa maisha bila uchafuzi wa mazingira ya kutumia plastiki yanawezekana.
Jerome Kayombo ni meneja kanda wa Baraza la Uhifadhi na Utunzaji wa Mazingira nchini. Amesema kuwa matumizi ya plastiki ni hatarishi kwa wananchi, hivyo ametoa wito kwa wadau wa mazingira na wananchi wote kushirikiana katika kutokomeza swala hilo.
Inasisitiza umuhimu wa kushirikiana kwa wadau mbalimbali, serikali yenyewe, private sector, wadau wa maendeleo, development partners, viwanda na wengineo. Lakini pia inasisitiza kuhusu utoaji wa elimu kuhusu haya masuala ya taka hatarishi. Bahati mbaya sana sisi kwa mujibu wa sheria plastic tumezicategorize kwenye taka hatarishi, hazardous waste. Kwa hiyo na yenyewe inasisitiza kuhusu kutoa elimu, lakini pia inasisitiza pia kuhusu green technologies, kuwa na teknolojia mbadala ambazo zenyewe haziharibu mazingira.
Kwa upande wake, meneja mipango wa shirika la utunzaji wa mazingira la Emedo Athuri Mugema amewahimiza wananchi kutotupa taka za plastiki ziwani kwani zinasababisha uharibifu wa mazalia ya samaki.
Chupa nyingi sana zimetapakaa kwenye maeneo ya pembezoni ya fukwe, na tunajua samaki kama sato wanazaliana pembezoni mwa ziwa. Sasa tunavyoendelea kuchafua ziwa kwa kiasi kikubwa sana, maanake tunachangia kupunguza mazalia ya samaki. Na nafikiri, sio nafikiri, uchafuzi wa taka za plastiki ziwani ni moja ya factor inayo contribute kwenye decline of fish stock kwenye Lake Victoria. Idadi ya samaki wamepungua sana Lake Victoria. Zipo sababu nyingi, lakini uchafuzi wa mazingira ni mojawapo ya sababu inayochangia kuweza kusababisha uchafuzi.
Naye mkurugenzi wa shirika la Nourish Africa Bi Balbina Andrew amewasihi vijana kutumia taka za plastiki kama fursa muhimu ya kujitafutia kipato kwa kufanya bunifu mbalimbali.
Ende moja kwa moja kwenye recycling. Tunabadilishaje taka kuwa mali? We give waste life every day. Tunazipa taka maisha kila siku, aidha kwa kuzipunguza, lakini kwa kupunguza matumizi, tusiwe tunatumia sana plastic. Kwa kwenye hii recycling kuna wadau wa maendeleo kutoka EMEDO wamesema chupa hizi zinaweza kutumika kama mapambo, lakini kuwa kama part and parcel ya uzalishaji kwenye agriculture.
Ambazo kama vijana tukiziangalia kwa jicho la kawaida tunaona hapana, lakini ukiingia kuifanya ni biashara ambayo inatupatia kipato. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Waziri, na bahati nzuri tuna balozi, mtanifikishia pongezi hizi kwake. Alisema mwaka jana alipokuwa Dodoma bungeni kwamba kwenye recycling au wengine wanasema circular economy, uchumi mzunguko, sijui kama niko sawa, tunaweza kutengeneza ajira 5,000 kwa mwaka kwa sisi vijana. Nadhani hiyo itakuwa imetupunguzia changamoto ya ajira nchini.
Siku ya mazingira duniani huadhimishwa Juni 5 ya kila mwaka kwa lengo la kuikumbusha jamii na kila mmoja wajibu wa kutunza mazingira. Na mwaka huu siku hii imeongozwa na kauli mbiu isemayo tumia mfuko mbadala wa plastiki kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi. Nikiripoti katika makala ya Kandili la Sauti, mimi ni Andrew John Nkii.